Tarehe 18 Zanzibar inakwenda kuingia kwenye historia kwa kuikabidhi kampuni ya uendeshaji ya AGL inajihusisha na masuala ya uendeshaji wa bandari kutokea nchini Ufaransa. Awali, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Shirika la Bandari Zanzibar limeingia mikataba ya uendeshaji kwa muda miaka 5, na tarehe 18 mwezi huu itakuwa ndio siku rasmi ya makabidhiano ya bandari hiyo baina ya bandari ya Malindi na kampuni hiyo ya AGL. AyoTV pamoja na millardayo.com imefika ofisini kwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Bandari Zanzibar, Nahat Mohamed, kuhusiana na mikataba ya Shirika la Bandari Zanzibar na AGL kuelekea kwenye makabidhiano tarehe 18.
Mchakato ulianza kwa kutafuta watu ambao walikuja kampuni kadhaa, tukawapitisha katika mchakato wa kuweza na government negotiation team. Okay. Hawa ndio waliotoka washindi kutokana na sifa zao, kutokana na pesa watakuja kuziingiza hapa, kutokana na wameshaendesha biashara kama hii katika nchi kama 146. Lakini pia kwa kwetu sisi wanakuja kuongeza ufanisi, wanakuja kutizama zile gaps zilizokuwako za katika zana, wanakuja kubadilisha taaluma ya rasilimali watu, lakini pia wataweka controls za uvujaji wa mapato, lakini la mwisho ambao ni la muhimu, pia kubadilisha ule utamaduni wa kufanya kazi. Utamaduni tuliokuwa nao ni ule ule utamaduni tuliokuwa tumeubeba miaka na miaka. Okay, sasa ukitizama kuanzia 1920 mpaka leo, hapa kati kuna umuhimu wa kuwapa nani, kutizama kwamba kuwapa watu wengine wakaendesha hii bandari katika njia ya ufanisi. Sisi tutakuwa kama ni landlords, tutaendelea kuwa hii bandari ni ya watu wa Zanzibar. Wao tuliowapa ni uendeshaji tu wa biashara ya makontena pamoja na mzigo kichele. Kwa hiyo ukitizama ni ule mlango mkuu unaoona pale, biashara yote ilikuwa ndani.
Ni teknolojia gani ambayo watakuja kuendeshea hapa katika bandari hii?
Sawa sawa. Kwanza ni kuna vitu kadhaa ambavyo hapa Zanzibar vilikuwa havipo. Mfano kuiendesha ICD, kujenga ICD, okay? Kujaribu kubadilisha zile processes, yani utaratibu wa kuingiza na kutoa makontena, kupokea, kuyahifadhi na pia kuyatoa. Lengine ni kwamba kuondosha ili zogo lilokuwako humu ndani ya bandari ya Malindi, kwa kila kitu kitoko kinafanyika upande wa ICD. Kwa hiyo yote haya yanakuja katika kuongeza ufanisi. Kwa kusema kwamba hii itakuwa nani bandari ambayo haina watu, ambayo kama bandari nyingine, bado hatujafika huko. Mkataba tuliowapa ni wa miaka 5. Why miaka 5? Kwa sababu tunaamini kwa kipindi hicho tutakuwa sisi tumeshapata nani mwelekeo au tushapata mwekezaji ambao tutaingia naye ubia katika biashara kuihamisha bandari kwenda Mangapwani. Sasa mwanzo nilianza kusema kwamba tunaanza kuifumua bandari. Sasa kuna utaratibu wa upande wa containers, okay, makasha pamoja na mzigo kichele tunawapa hawa nani wenzetu wa AGL au hapa wanaitwa Zanzibar Multipurpose Terminal Limited. Lakini pia kuna bandari ya watu, yani ya abiria, ambao pia tuna azma kuiondosha hapa kuipeleka nani Maruhubi ya Mpigaduri. Lakini pia kuna bandari nyingine tunazianzisha. Mfano tumeboresha bandari ya Mkoani kwa azma mizigo iliyokuwa inakuwa imelengwa kwenda Pemba, sio lazima kuja Unguja tena, yanaweza kushushiwa pale pale Pemba. Halafu pia kuna bandari ya Shumba mjini ambayo pia imelenga katika bandari ya mizigo ambayo sio mizito, lakini pia inakuja kubeba kujaribu kufungua ile milango ya kiuchumi baina ya Pemba pamoja na Mombasa pia. Hiyo ndo azma. Sasa turudi hapa katika palipotuleta sisi leo. Ukitizama tulipotoka, tulipo na tunapokwenda, hiyo ndo taswira ambayo ningependa ijulikane kwamba hawa watu wanakuja kuleta ufanisi, wataongeza taaluma, itachochea uchumi, Wataleta controls katika uvujaji wa mapato, vitu kadhaa tu. Lakini pia la muhimu kabisa katika kila kampuni au strategy unaokuja nayo ni vitu viwili vinasukuma nani efficiency, ni watu na pia ni kuna corporate culture wanaita. Okay, kwa hiyo haya mambo mawili ukiweza nani kuleta mtu ambao anafahamu ile kazi akaweza kutikisa ule utamaduni wa kufanya kazi akauweka sawa, bila shaka matokeo ni kwamba efficiency itakuja kutokea tu, ukizingatia kwamba hizi zana zipo, ukizingatia kwamba nini inaitwa TEHAMA tulisha install. Kwa hiyo yote haya yanakuja katika kuongeza ile ufanisi wa humu ndani na pia kuchangia katika kupunguza mfumuko wa bei ya bidhaa zetu huko nje. Bandari itaendelea kuwa bandari ya Revolutionary Government of Zanzibar. Okay? Sisi ni landlords, itaendeshwa kwa sheria zetu. Hawa ni waendeshaji tu. Okay? Kwa biashara ya makontena na mzigo kichele. Kwa hiyo kazi, alafu tuna mikataba inojaribu kuwekea masharti katika uendeshaji pia. Wao ambao hiyo tulivyosema awali ni service level agreement, kwamba mnapoendesha haya ndo tunategemea tupate ufanisi katika kupunguza siku za berth dwelling time, crane times, ship to shore activities, magari watakuwa nayo ambao kuna kitu wanaita shunting, kuondosha makontena hapa kupeleka katika ICD na kuyarudisha, na movement za humu ndani. Itapunguza pia msongamano huu uliokuwa nje. Mimi naamini kwamba biashara yote ya kupakua na kupakia ukisogeza na wapi huku Maruhubi itasaidia sana katika kuondosha ule msongamano wa nje just because nani. Halafu kule pia ni maeneo mapya, ile bandari tuliokuwa tunaijenga ya katika ya abiria, okay, ambayo inafungua Zanzibar katika utaratibu tofauti. Itakuwa na sehemu za kutosha za speedboats, roll on roll off, hizi nani landcrafts zilikuwa zinakwenda Pemba kuja hapa, zinakwenda Dar es Salaam, lakini pia kutakuwa kuna hoteli ndani, kuna sehemu ya kuegesha na nini inaitwaje, hizi boti za kitalii, nikikusudia kama yachts. Halafu pia kutakuwa kuna business to business offices ambazo zote hizi kwa ujumla wake utaona vipi ile fikra iliyokuja iliyoingia katika kujaribu kuifumua hii bandari na kujaribu create hiyo efficiency ya kumanage watu, kumanage mapato, lakini kuongeza ubunifu katika utekelezaji wa hizi kazi za kibandari.
Na nilikuwa nakutana na maswali mengine mengine kwamba pengine labda hawa watakapokuja ajira za watu wengine zitakuwaje, watazingatiwa au mikataba imezingatia haya pia?
Bila shaka wakati tunavyo deal na mikataba, staff ilikuwa ni kitu kikubwa sana, rasilimali watu, kwamba ajira zao ziwe protected, mafao yao, mfano kama mtu alikuwa na likizo, okay, hajatumia nyuma, pia ziwe protected. Kwa hili ni jukumu bado litakuwa la ZPC kwa siku kuanzia tarehe 18 kurudi nyuma. Kama mtu ana haki yake yote kutoka kwetu sisi, tutaendelea kuwapa wafanyakazi wote. If anything, hawa mshahara wao itaongezeka, haitaongezeka immediately, lakini kitu ambacho wao ukiendesha private sector, wao ndo wanaamua kuongeza mishahara, na naamini kwamba hili pia tulishazungumza nao, ni kitu ambao wana azma ya kufanya hivyo. Lakini pia kuna nini inaitwaje ya nini zile bonuses zao ambazo kwa miaka ambao wao walifanya kazi lakini hawajalipwa, zote zitalipwa, zote hizo tumechukua sisi. Lakini pia kuna likizo na kila kitu walichokuwa nacho wataendelea kuwa nacho, na watakuwa nini inaitwaje, mikataba watakuja kupewa ni mikataba mimi ninavyoamini iko katika favorable conditions, unaona, za kampuni za binafsi, unaona. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nini yote hayo ulikuwa umesema tumeyazingatia, na si hivyo tu, tumetoa elimu na taaluma. Hawa watu wamekuja kuzungumza na bodi yetu, hawa watu wamekuja wakazungumza na management, hawa watu pia tulikaa nao pia kuwafahamisha wafanyakazi wote, kwa tukakaa na wafanyakazi wote, yani kikusudia town hall meetings. Okay, so awareness programs nyingi sana zimetoka katika kuwakaribisha hawa Kabla kuwakabidhi hii bandari. Sawa sawa, kuna vitu kadhaa. Unajua, mfano unapotaka kuitoa meli isikae zaidi ya siku 2 ukutani, kuna vitu vingi humu ndani pia uvizingatie. Uwezo wa kushusha na kupakia makontena katika meli, yani ship to shore activities, halafu uwezo wa kuweza kutoa yale makontena kwenda kuyapanga katika block, utaratibu wa kupanga katika hizo block, uwezo wa kutoa yale makontena ukayapeleka kwenye ICD, okay, pia kuna utaratibu wake kule, pia kuondosha hao nani over reliance, ile kuitegemea kupita kiasi hii Malindi. Kwa hiyo zile ICD zitakuwa pia katika masuala ya staffing na destaffing, kusudia kupakia katika makontena na kutoa katika makontena. Yote itakuwa inafanyika nje, meaning yatafanyika katika ICD. Kwa hiyo halafu kuna zana ambazo zile tulizonunua na wao pia watakuja kuongeza zao huko mbele, lakini pia kuna tehama tuliokuwa tumeshainunua pia, lakini wao wataiendesha kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo yote haya yanakuja kuchangia katika kuweka ule utaratibu wa kuweza kuisukuma hii bandari katika ile fikra ya efficiency au ufanisi.
Mkurugenzi, ni vitu gani ambavyo binafsi yako kwenye mkataba huu wa uendeshaji wa miaka 5, ni nini ambacho ulikipenda zaidi kwenye mikataba hii?
Moja kwamba kuna vitu vingi tumevizingatia humu ndani. Kwanza, kuwa na mkataba baina ya sisi ambao unakuwa unaambatana na ule mkataba mkuu ambao unaitwa Service Level Agreement, kwamba tumekubaliana baina ya sisi na wao wapunguze ile siku ambazo zinaitwa turnaround period, lakini waweke nani masharti, okay, ya vitu wanaita crane times, muda ambao unatumia katika kupakia na kupakua makontena. Tarehe 18 ndio ile tulipochora mstari kwamba na dini ya sisi tutakwenda kuikabidhi bandari, na hiyo ndio siku ya makabidhiano. Lakini mazungumzo yetu yalianza tarehe 18 Mei, kama utakumbuka, tulipokutana wizarani katika azma ya kusign huu mkataba. Sasa kuna mambo mengi yanafanyika sasa hivi katika mkataba mingi kama hii, na kuna vitu wanaita condition precedents ambayo ili ule mkataba uwe hai inabidi tukubaliane kuhusu staff, inabidi tukubaliane kuhusu nini zana watazitumia vipi, watazitengeneza vipi, tukubaliane kwamba hawa staff wengine wanaoleta wao watakuwa role of engagement baina sisi na wao iko vipi. Kwa hiyo kuna vitu vingi hivi ambavyo vyote hivi vinafanyika havionekani kwa watu, lakini vile vyote ambavyo lazima ile engagement, okay, ndio ilikuwa kifanyika sasa hivi. Sasa tarehe 18 itakuwa ndio ile siku sisi tunatoka, wao wanakuja kuendesha on a day to day basis. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tutegemee ufanisi, tutegemee kwamba nani utaratibu ambao sisi tumekaa tulishauzoea kuendesha haya mashirika yetu on business as usual, ushaona, yote haya yatakuja kubadilika. Kwa hiyo bila shaka yote haya yatakuja eventually yote haya yatakuja kuongeza mapato, lakini hichi pia kitakuwa kama ni kichocheo cha uchumi, okay, kwa Zanzibar. Ukiweza kupitisha mizigo kwa haraka, okay, ina maana na nini na uchumi unaosaidia katika kukua. Pia kiuchumi unakuwa unaharibu kile wanaita zile inefficiencies zote zile zinakwenda kuongeza katika mfumuko wa bei. Zile inefficiencies sasa tunakuja kuzitoa, na mkataba wetu ni miaka 5 tu, na kuna condition nyingi za mule ndani. Huingii katika mkataba, hata ndoa pia huingii kwa azma ya kuachana, lakini sasa ikibidi pahala kwamba hatujawafikiana, kuna exit clauses pia. Ushaona, sidhani kwamba hatuendi katika utaratibu huo, lakini ikiwa maana yake kwamba hatuoni ule ufanisi, kuna utaratibu wake wa kuweza kufahamiana. Ushaona, kwa hiyo yote haya nani yajayo ni neema tupu.